Mwiradhi Mwenyezi Mungu, Anas aliulizwa mwiradhi Mwenyezi Mungu an saumi Ramadhana fi safari, kuhusiana na funga ya Ramadhani katika nini? Katika safari. Fakala, akasema safarna ma rasulillahi, tumesafiri sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Falam yaibi swaimu, hakumwaibisha mfungaji ala almuftiri, juu ya aliyekula mchana, wala almuftiru, wala aliyekula mchana ala swaimi, juu ya aliye nini, aliyefunga, kuonesha wote watakuwa wamepatia, kwa sababu ruhusa ipo. Hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari, hadithi sahihi vile vile. Lakini bisharti, kwa sharti, alla yashuka alaihi saumu fi safari, isije ikampa shida yeye katika safari. Ile kujuzu kwake kufunga ima kufungua, yani kujuzu kwake kufungua masharti yake, alla yashuka alaihi saumu, isije ikampa shida yeye kunini, kufunga fi safari, katika safari. Hapa itakuwa ndo jaizi, atafanya litakalo, kwa sababu haimpi shida. Ni sawa sana wewe kusafiri kwenda Pemba, haikupi shida, utakuwa una hiari. Lakini fa in shakka alaihi, itakapompa tabu juu yake ile kufunga, au adhara bihi, au ikamletea madhara yeye, falfitru fi haqqihi afdalu, kufungua katika haki yake ndiyo bora zaidi. Fiki hiyo ifahamike vizuri. Hivi sasa watu wako tayari kufunga tu, weshafunga, lakini hajui lolote, na pengine huyo ndo kwa kukomenti ndo wa mwanzo wa matusi dhidi ya mwenzake aliyetangulia au aliyechelewa, kwamba pengine ndo yeye kafunga, basi ana komenti kwa wengine kimatusi, ndo kafunga nini? Maandishi ndo naibu wa maneno. Tuna matatizo sisi. Mimi huwa ninaziangalia zile komenti vizuri sana, na ndani yake huwa ninapinga nani jahilu na nani ajhalu na nani a'lam, nani mjinga wastani, nani mjinga zaidi na nani mjuzi zaidi. Wengine utawakutia wanauelewa, mimi sisemi kitu, mtu anaandika mimi sisemi kitu, lakini mwingine komenti ya mwanzo sema mwongo mkubwa. Jana mmeiona mtu anatangaza mwezi wa Mombasa, basi komenti ya mwanzo mwongo mkubwa we, ndo keshaanza huyo tena. Kila watakao komenti ya maneno machafu yeye ana midhambi yao, kwa sababu man dalla ala khairin kafailihi, kinyume chake kipo hadithi kwamba tuna tafsiri hii kwanza, mwenye kumfahamisha mtu juu ya jambo la khairi ni sawasawa ya kuwa nini kalifanya. Lakini ukirudi kwenye hadithi nyingine kamili, wa man daa ila dalala, mwenye kuwaita watu kwenye upotevu ndo keshaanza yule. Tena walio chini anaweza kuona ahisi sahihi, lakini atapata watu, yeye ndo kaanza, ana midhambi ya watu wote wakifika 100,000 milioni 1 kwenda mbele, ana midhambi hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bora kama huna cha kuandika achana nayo, kuliko kujionyesha msimamo ukasengenya ukatukana. Tena mangine mtu anayetukana huyo, kama utamwambia swalisha, jasho litafika miguuni, hajui hata alhamdu maskini, lakini kafuata mlio tu. Mambo yetu ya leo hii tumefahamiana eh? Fa in shakka haya, fa in shakka alaihi, itakapompa tabu ile funga, au adhara bihi, au ikamletea madhara yeye, falfitru fi haqqihi aflalu, kufungua katika haki yake ni bora zaidi. Akhadhan birukhsa, kwa ajili ya kuchukua nini? Rukhsa. Kwa nini? Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama raa fi safari, alimuona katika safari, rajula, mtu mmoja, Swaima, amefunga. Kad dhullila alaihi, ndio ile niliyosema, kumbe ipo. Kad dhullila alaihi, amefanywa jivuli na wengine wanampepea. Min shiddati lharri, kwa shida ya nini? Joto. Watajmau nnasu haulahu, na watu wamemzunguka, na watu wamenini, wamekusanyika kando yake, ndio wamemzunguka kwa lugha fupi, eh? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, laisa min albirri, haikuwa katika wema, asiyamu fi safari, kufunga katika nini? Kwa nini akalisema moja kwa moja? Kwa sababu ishamletea nini? Madhara. Kwa hiyo ukienda Pemba umetapika umenini, nunua soda, jifiche kunywa. Tumefahamiana, eh? Kwa sababu ndo ushakuwa huna kitu na safari inaendelea na meli haina spidi pengine ulioingia, lakini ushalewa, matapishi hayakurudi ndani, utajikazakaza. Ukiambiwa kushuka tayari huleuka mtu, eh? Angalieni kina mama tu, ukiambiwa meli karibuni itafika, utaona wamekazana kuliko wewe, na wako tayari washuke mwanzo kwa vyovyote. Tumefahamiana.